Alright, asante sana. Na hapa basi ni disani moja tena maridadi kabisa basi dogo brother wapenzi watazamaji, tunakuja kulianza picha letu stara kama hiyo shisha. Hapa basi tangu miaka nenda tangu miaka nenda miaka rudi, hapa basi ukicheki vitu kama vile wanyama wameishi kupigana toka wanyama wadogo hadi wanyama kubwa. Ni kama tu binadamu hapa, basi wanyama wameishi kupigana miaka nenda miaka rudi. Kumekuwa na vita hali kadhalika bishi hadi kwa wanyama, wanyama kwa wadudu, wadudu na hata mifugo. Lakini wanyama hatari sana ambao wameishi kupigana miaka nenda miaka rudi hapa basi ni binadamu ambao walianza kwa kupigana hapa basi bila shaka pale kwa mikuki, kwa mawe, wengine kwa fea. Vita zikaendelea hivi, wakatengeneza AK47, wakatengeneza GPMGWC, wakatengeneza hapa basi bila shaka pale manuclear warhead, wakaenda hivi hapa basi mpaka wakatengeneza kama vile maskad, manuclear warhead. Yani vita zimekuweko kwa binadamu hadi wakatengeneza basi manuclear warhead. Bado ni kwenye ruti za ma-introduction.
Crime in the street.
Na kwa hivyo hapa basi binadamu walipigana kwa muda wa miaka mingi zaidi kama wanyama. Binadamu wamepigana kama wanyama, wakatengeneza masiraha, wakatengeneza masiraha hatari mpaka ikafika wakati basi binadamu akaona masiraha zenye ambazo hapa basi wanatengeneza zitakuja kuwamaliza. Kwa hivyo siku moja baada ya binadamu kupigana sana, siku moja binadamu wote walisikizana kote ulimwenguni. Kampani zote za kutengeneza mabunduki na masiraha deadly kama vile makombora zote makampuni zikafungwa. Kisha mabunduki zote zikatupwa kama venye tunaona. Mabunduki zote na makombora zote zikatupwa. Ikabakia sasa hapa basi duniani hakuna kutumia bunduki. Mwanzo kampani za kutengeneza bunduki zote zimefungwa. Rutikando hapa basi bila shaka mabunduki zote zenye zilikuweko hapa basi bila shaka pale zikafungwa. Ikabakia sasa watapigana hapa basi kwa vitu tu za kawaida kama vile mikuki, mapanga na mashoka. Lakini wakidhani ati wakimaliza masilaha hapa basi mambo itapatikana, ni amani itapatikana. Never ever. Ever, never. Amani haikupatikana. Mwanzo utastukia hapa basi kwanza tukuje kupata sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki baada ya masilaha kufungwa. Sasa hakuna bunduki, hakuna kombola, hakuna AK47, hakuna GPMG, hakuna pistol, hakuna revolver. Unaona, masilaha zote zikaharibiwa. Lakini bado hapa basi kuliweza kubakia kukuwa na watu ambao wanataka kukonka wale wengine. Iliwa vita inapiganagwa, kila mtu akitaka basi kuwa yeye ndiye kusema. Na kwa hivyo sehemu moja kule upande wa kaskazini magharibi mwa mashariki mwa ulimwengu, zaidi ukipenda basi upande wa Europe, kuna kikosi fulani kilijitokeza basi na kikaanza kuongoza ara za nyawa hizi shisha. Kikosi chenyewe kilichomoka na kikaanza basi bila shaka pale kutawala watu, kikosi ambacho kilikuwa basi kinaongozwa na jitu kwa jina la Nicolas. Na kile kikosi ambacho kinaongozwa na Nicolas juu ni kikosi cha kimagaidi, kikadai wenye ambao wanataka hapa basi kuwatoa mamlakani wakuja wapepete. Bonraku ndiyo title la horror cinema. Sikiza, ara hizi kuna kikosi kinaongozwa na Nicolas, kikosi cha kimagaidi ndicho ambacho kinaongoza, ni kama kumaanisha ndicho ambacho ni serikali. Unaona? Lakini kinatawala kwa mabavu, kina tax watu vibaya. Kwa hivyo kila siku watu wanang'ang'ana kuja kuking'oa mamlakani. Kila siku watu wanang'ang'ana kuja kuking'oa mamlakani. Na ndio sababu hapa basi siku moja kikosi fulani kiliamua hapa basi kuja kuang'oa mamlakani shisha. Kikosi chenyewe ndicho hiki. Cheki maneno. Kimeamua kuja kung'oa watu mamlakani. Kikakuja kupata general, general wake Nicolas. Jina lake basi ni number 2. Cheki maneno. Ndio huyo sasa general. Ni hatari kubwa upande mkono. Na wao sasa ndio serikali. Wao ndio serikali. Wao ndio serikali shisha. Cheki maneno. Sasa huyu jamaa general upande wa mkono manzi ni wazimu shisha. Cheki venye anafanyia wale wase ambao walijaribu kuja kugeuza serikali yake. Kwa nini unataka kugeuza serikali? Mwanzo hawa watu wanatawala utawala wa kimabavu. Hawa watu wanatawala utawala wa kimabavu. Wananyanyasa watu.
20 men is the unwritten law of this land. So any gang in the province has a chance to challenge the woodcutter.
Mkitaka kuchukua serikali mnakuja mnawa challenge.
Of the
Hakuna mtu amewahi weza kufaulu kupepeta namba 2. Na sasa ukipepeta namba 2 ndipo utafika kwa namba 1, na namba 1 ndiye mduzu ukipenda Nicolas. Cheki. Wazimu. Wa. Wa. Akona silaha ingine deadly. Ilo enzi hizi hakuna mabunduki, ndizo zote ziliharibiwa. Lakini mikuki na rungu na visu na fea na jogoma na panga, vitu kama hizo hapa basi watu wanajitengenezea tu. Cheki maneno, general ama ukipenda namba 2 mwenyewe ndio huyo. Mnatunyanyasa. Wa.
Maskini wa Mungu. Hey, hey. What? Mwanoyo. Mnadhani serikali inachukuliagwa hivi hivi ovyo ovyo? Eh? Mnadhani serikali inawachiliagwa hivi hivi wenye unafikiria? Patwa kiki. Wa Flying spring kick kumalizwa. Walele yaye. Wa mwenye alikuwa kiongozi wao akaambiwa fanya hivi, badala hapa basi tukuue, kuja ufanyie Nicholas kazi.
Take the safe bet and come back to work for Nicola. All this will be
Come and work for Nicholas.
pie.
You want me to work for a woodcutter? Call myself a killer and win me a number. How about killer number one?
Kuliko kupigana na wewe, mbona usinitie hapa basi mdozi wako? Mbona usinitie mdozi wako? Lakini punde si punde hapa basi mdozi mwenyewe alichomoka shasha. Nicholas. Elewa, ukuwa wewe ndiye mdedri na uko na kikosi kidedri sana basi cha kivita, wewe ndio unakuwa basi mfalme. Sasa cheki hapa basi ule besti shoka, pigwa shoka ya kichwa kumalizwa. He, Nicholas. Raia wenye walikuwa upande wa juu akasema kama hii ndio vita, wacha ikae. Watu wenye walikuwa wamepepetwa, Nicholas akadai wote wamaliziwe, mwenye hajakufa au wawe. Kill them all. Maskini kumalizwa. Yeye ndiye serikali. Ati ndiye nani? Yeye ndiye serikali. Walala yeye. Siku nenda siku rudi, hakujawahi patikana mtu ambaye anaweza kumchallenge Nicholas na kumng'oa mamlakani. Lakini ni wataalamu wa Hindi na Wabaruya wakati walifanya mkutano waliweza kuzaa kijana moja, na ule kijana mwenyewe basi akadai namna gani? There is a strong man for every strong man. Yani kila ndume hupatikana na ndume yenye tamuweza. Siku nenda siku rudi, hakika ardhi yenye hizi usiku na mchana, mwenye ambaye anatawala na mwenye ndiye kusema sasa ni Nicholas na magaidi wake, akiongoza basi na namba 2 ambaye ndiye jenerali. Lakini siku moja kuliweza kukuingilia jamaa hapa basi kwa jina la Josh Harma. Josh Harma mwenyewe ndio huyu. Amechomoka upande wa kusini mwa mashariki mwa magharibi. Kusini mwa mashariki mwa magharibi ndiko amechomoka hapa basi jamaa kwa jina la Josh Harma. Na ruti kando kuna Mjapanese kwa jina la Yoshi. Walifanya hapa basi kusafiri kutumia gari moja la moshi basi kuingia ardhi nyawezi. Na kila siku raia, watu wa kupigania haki za binadamu wanalalamika wakidai hapa basi utawala wake Nicholas ni utawala wa kimabavu, mwanzo ananyanyasa watu vibaya zaidi. Hebu imagine kwa katiba yao ati hakuna bibi ya mtu. Hiyo ati sasa ni katiba. Hakuna nyumba ya mtu, hakuna chakula ya mtu, mali yote ni vitu za serikali. Wa, unaona? Na mkijaribu hapa basi kurayot ama kusema hapa basi ati haki yetu, hakuna kitu kama haki yenyu kwa lile gari la moshi. Sasa ukiona mtu amevaa uniform style kama hiyo, unajua ni serikali. Serikali sasa. Serikali yake ni Kurasha. Utawala wa kimabavu. Watu wanauliza sasa itakuwa namna gani ati uko na bibi na sio bibi yako, ati ni mali ya serikali. Kwa hivyo mtu yote mwenye anafanya kazi na serikali akitaka bibi yako anakuja anamchukua. Ukipika chakula tamu sana ati bado hiyo chakula ni ya serikali. Serikali ikisikia harufu ya chakula tamu kwako, serikali inakuja inachukua, inaenda nayo. Imagine. Unaona? Imagine. Haya, sasa ndiye huyu jamaa wetu ukipenda hapa basi Yosh Harma. Yosh Harma ndiye huyu. Na wacha sasa ni kufahamisha ndugu wa brother, wapenzi watazamaji, binadamu wote watazamaji. Wacha niwafahamishe basi watu wa Tanzania, watu wa Kenya na watu wa Uganda. Hakika wacha niwafahamishe watazamaji wote popote mlipo duniani. Sasa huyu Yosh Harma ni waya. Ate waya ya umeme upande wa vita, upande wa mkono. Hakika sasa huu ni umeme shisha. Alikuingilia kwa klabu akapata hapa basi bila shaka pale mzee fulani kwa jina la Baman. Arapata mzee fulani hapa basi kwa jina la Bamana. Cheka maneno. Arapata Baman. Akaambia Baman, nimepashwa habari kwamba na kuiti kuna mchezo fulani wa kadi huwaga unaendelea ara zenye wezi. Nataka kujua unachezagwa wapi na ninataka kujua siku ya kucheza. Siku na wakati.
Haya, walicheza cheza kadi design kama hiyo hapa basi akawin kamnyweso kawekewa grass moja.
Very quick hands. A friend of mine recommended I come here.
Niliambiwa nikuja hapa kuna mchezo wa kadi unachezwa.
Cards.
Game of cards. Kumbe hapa kuna watu wa serikali.
We're not in.
Hapa kuna watu wa serikali. Hawa wote ni watu wa serikali. We. Ha? Jitaka ukinothia butu. Unauliza kuhusu kadi kwani wewe ni nani na wewe ni mgeni? Hebu kwanza toa pesa ya kukaa uhai. Hey, jamaa aligongwa. One touch karash akakufa ni kama alikufa jana. Moja tu, dondi moja. Na akawambia sikizeni. Huyu akaambia wenzake, huyu jamaa nimemgonga, mumulipie kunichokesha. Nimechoka kumgonga. Kwa hivyo mlipe 1000 ya kunichokesha. Ama niwagonge stari kama hiyo. Haya. Akuire tena huyo arakuire ira. Huyu alikufa jana. Jamaa kucheza gita ndio huyo Gacathi wa Thuo akasema yeye hawezi kaa hapa. Gacathi wa Thuo kusikia ni mambo ya vita alitoka mbio, aliumelia. Gacathi wa Thuo akasema hono ngoro nĩ kĩ gũkũ ndingĩrara. Gacathi akaumeria. Sasa mnasikia nyinyi, huyu jamaa mwenye nimegonga mumulipie kunichokesha. Nimechoka sana nikimgonga, kwa hivyo mumulipie 1000. Kawina ngoma wewe, tunamlipia kagongwa tena. Bas, hao ni wawili nimegonga, kwa hivyo sasa hiyo itakuwa ni 2000. Tafadhali mnilipe kuua watu wawili wenyu. Wewe leta hiyo pesa haraka. Unaona wewe, lipeni haraka haraka. Unaona? Okay, shika tumekulipa. Nini? Haraka haraka na wewe na pana weka unaweka pombe gani hii? Ni uniletee kanaba special. Hala? Sasa wale walienda mazishi haraka haraka. Imagine mwenzenyu anauawa na mnalipa mwenye amemuua. Mwenye ba. Wewe ndiye nasikia wanakuita Jago. Ushagogwa ukaacha kuwa Jago ukawa Gajo ama Gaja. Pana basi, nataka kujua mchezo wenyewe unachezeagwa wapi. Nataka kujua kadi zenyewe zinachezeagwa wapi na zinachezewa siku gani. Bama alimwambia pale ambapo mchezo mwenyewe unachezewa. Kama mtu anakugoga, anakuua na analipwa kukuua, huyo sio mtu wa kucheza na yeye. Hebu tuchomoke hizo sasa tukuje kupata jitu lingine hapa basi, ukipenda kwa jina la Yoshi. Yoshi is a Japanese Yakuza. Leo ni vimoda vimoda zinapatikana raizi, wapenzi watazamaji. Yoshi is a Japanese Yakuza. Na wakati mmoja babake alikuja kucheza mchezo wa kadi ara zenyewe hizi, akauawa na medallion. Medallion yani chombo muhimu sana cha kifamilia, chombo muhimu sana cha kifamilia kikaweza kuchukuliwa na magaidi. Kwa hivyo sasa hapa basi Yoshi amekuja na one mission, kutafuta ile medallion. Mwanzo ile medallion ilikuwa na babake. Babake akanyang'anywa na magaidi. Na babake alikuwa amewachua na babu yake. Babu yake alikuwa amewachua na baba ya babu yake. Baba ya babu yake alikuwa amewachua na babu ya babu yake. Babu ya babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya babu ya babu ya babu yake. Na babu ya babu ya babu yake alikuwa amewachiwa na babu ya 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 yake. Kwa hiyo ni kitu iko na historia na ni kitu ambacho haiwezi kukakua kwa namna ati kwa njia yoyote ile ile kitu imepotea. Kwa hivyo sasa Yoshi ametrainiwa kwa muda wa miaka mingi zaidi kuhakikisha ile jedi. Wakati huo huo ile jedi imerudi. Wakati huo huo magaidi wa serikali wakaingia kwa ile hoteli. Hapa kuna manze kwa jina la Momoko. Momoko, wewe keti.
If only because of compassion.
Serikali ikiingia mnapiga makofi.
Terms.
Makofi. Sisi wote ni mali ya serikali.
Jin, his purpose.
Chakula yetu yote ni mali ya serikali. Bas.
Muthei, wewe ndiye mwenye hoteli. Tumekuja kukula na kukunywa. Ha? Hii chakula yote ni mali ya serikali. Ha? Hata wewe tunajipanguza na wewe juu wewe ni mali ya serikali. Wewe ni mali ya serikali. Sasa huyu ni anko yake Yoshi. Rrr, karushwa. Momoko akaamuka kwa hasira. Rrr, Momoko akaingia. Momoko! Na huyu ni anko yake Yoshi, lakini ni babake Momoko. Sasa Yoshi alicheki akaona, ai, tushavumilia mambo lakini hii manzi imekuwa too much. Yoshi akasimama shesha. Ai, chakumanino. Yoshi alisimama shesha. Hawa wakashikwa nywele zikasimama, especially nywele zenye ziko kwa mzee mfupi aliye kwa msitu. Nywele zote zikasimama. Yoshi wacha. Chukua kofia kavarisha Mjapanisi moja. Akachukua kachumbali akaweka kwa mdomo wa Yoshi. Walala yaye. Atiriri. Avaya doi. Ni ukuli yae. Yawa. Hii inakulaga halom. Na anakula juu ya hasira sasa. Naye akajipanguza na gaidi sasa. Unajipanguza na serikali. Serikali gani? Nyinyi ni serikali ndio, lakini lazima mjue ama ya Japanishi ya kuza mimi ni wazimu wa mawazimu, juu ya mawazimu, mbele ya mawazimu, juu ya mawazimu. Sasa na siku nyingine mjaribu kuleta ujinga hapa, mtakuja kukipata cha mtamakuni. Serikali, serikali kitu gani? Rrrr, rushwa. Serikali, serikali kitu gani? Wote rrrr. Na sijawapiga, ni kuwatoa nje. Sijawagonga. Hiyo ni kuwatoa nje, kumaanisha ni kama wa kuwatandika, nitawagonga vita yenye haijawahi onekana. Lakini sasa anko hakufurahia. Yoshi, hawa watu ndio serikali, na kama ni serikali ni serikali, kwa nini unajaribu hapa basi kuleta ujinga kwa serikali? Yoshi alikasirika, akamwacha basi akafanya mambo kivyake. Punde si punde Momoko akamfuata, akamwambia, wacha nikwambie Kazu, Kuzo, hawa magaidi wanakaaga pahali fulani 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 fulani. Wao ndio serikali ndio, lakini ukweli ni kuwa manzi wanasinya, wanaudhi, wanakera, na ni watu ambao hawafai kuwa kwa mamlaka kwa vyovyote vile. Kwa hivyo Yoshi akaelezewa pale magaidi wanakuaga shisha.
Many silent.
Wow, hawa magaidi ndio serikali. Mwanzo sasa venye kulibakia the strong leads. Ukuwa wewe ndio uko na nguvu kabisa na uko na kikosi kidedri, wewe unakuwa wewe ndiye mfalme, wewe ndiye kusema shisha. Basi anachukua taxi star kama hiyo hapa. Basi ukipenda pia jamaa wetu Josh Harma, huyu ndiye jitu, huyu ndiye jitu restaurant kwenye horror cinema.
Aren't you?
Hold your head up high. Keep your eyes on the prize. Never let your guard down. The world is filled with bad people.
Hey, mister, looking for a good time?
Vidochodosho wako swagi pari kama hapa. Elewa hii ni biashara basi ambao hakuna kulipa kodi, kwa hivyo vidoshodosho wanakuaga mtaa. Ati hakuna kuingia. Oh. Nani? Nani mnaambia ati hakuna kuingia? Elewa aliambiwa hapa ndipo ambapo unaweza hapa basi kuja kucheza mchezo wa gambling. Na yeye anadai kuna mchezo wa gambling anataka kucheza rais. Kwa hivyo, Josh Harma manzi arekwengorea shisha. Josh Harma akapata watu huku wanakaa design nyingine basi kwa lile klabu, na this is a members only club. Zaidi wote wenye wako hapa ni serikali, yani ni watu wa serikali ndio wako hapa. Watu wa serikali ndio wako hapa. Lakini jamaa wetu Josh Harma ni mgeni, hakika akawara zenye wizi. Josh Harma ni mgeni ndio, lakini akuara zenye wizi Josh Harma
But
mwenyewe ndio huyo. Lakini kuna chenye ambacho kilimletaga huyu jamaa wetu wa raizi. Mbali na kuwa unasikia churi za pahari mchezo ulipo, haswa hata sio mchezo ulimleta jamaa wetu hapa. Kuna chenye kimleta hapa, na zaidi ukipenda ni revenge ya kifo cha babake. Ni revenge ya kifo cha babake ndio ilimleta hara zenye wizi.
Alikuingilia hapa.
Can I help you?
How can I help you? What is behind that door?
What's behind the door?
Hiyo ndio imenileta. Gambling kadi ndio imenileta.
It'll cost you
$50,000.
2,000.
50,000.
Got anything else of that?
Lakini akauliza, nataka kukuja wakati ambapo Nicholas hapo. Pesa sio shida, nataka kuja wakati Nicholas hapo. Akaamua kutaka kuja wakati Nicholas akuja ako, ukuja on Friday.
No exception to the rule.
Is he here tonight?
Friday. Every Friday.
Every Friday. Ukitaka kumpata Nicholas ukuje Friday. Lakini sasa hapa basi kujiandikisha lazima uwe hapa basi bila shaka para na 50,000, kitu ambacho jamaa wetu hakuwa nacho. Lazima uwe na 50,000. Sasa cheki wanasiasa wenye wanajaribu kufanya ati siasa rahisi. Wololo yai. Haki yetu, haki yetu kitu gani? Sisi walimu tutagoma, walimu wakigoma wanauawa. Sasa inabakia hakuna watu wa kugoma. Hii serikali ni deadly. Ati madaktari wamegoma, wauawe wote. Serikali deadly hii. Ati walimu wakigoma ili kusiwe na watu wa kusema walimu wengine hawataandikwa, walimu wote wanauawa. Madaktari wakigoma, madaktari wote wanauawa. Mawatchmen wakigoma, mawatchmen wote wanatupwa kwa maji ya maji. Kwa shimo la maji. Mawatchmen. Bana cheza. Haya, sasa naye Yoshi aliambiwa hapa ndipo magaidi wanakuaga. Cheka maneno. Na unaona serikali inaendelea basi na mambo zake za kawaida kupatia watu vitambulisho. Serikali. Yoshi. Yoshi ndiye aliweza kupepeta watu kwa hoteli. Na sasa kiongozi wa hawa watu ukipenda zaidi hapa basi Nicholas anakaaga mbali zaidi na tauni. Unaenda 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 unaenda. Ndio huyo wewe unaenda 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 unatambaa. Kabla hujafika kwake mdozi kwa jina la Nicholas, unapata sasa naibu yake kwa jina la number 2 ama ukipenda General. General mwenyewe ndio huyu.
Eddie here, sir.
General alipigwa simu na Eddie. Mwanzo Eddie ndiye number 3. Elewa, Nicholas ndiye number 1, ndiye mfalme mdozi kamili sasa. General ndiye number 2. Sasa kuna Eddie huyu sasa. Eddie ni number 3. Sasa Eddie, unaona hapa basi number 2 anaendelea kufanya mazoezi. Number 2 anaendelea hapa basi kufanya mazoezi. Na kwa hivyo hapa basi number 2 ama ukipenda Eddie ambaye ndiye number 3, yani kunaenda basi kimamlaka. Number 1 ni Nicholas ndiye mfalme kamili, hapa basi General number 2 na Eddie ni number 3 ukipenda. Wow. Alright. Sasa hapa basi Eddie alipiga simu akadai kuna jamaa fulani yako hapa anataka kujiandikisha kwa game. Elewa tayari Josh Harma ameshajiandikisha. Kumbe naye Yoshi anataka kujiandikisha. Unaona anataka kujiandikisha. Na pale alienda kujiandikisha alipata namba 3 ukipenda hapa basi Eddie. Kwa hivyo Eddie akapiga mawasiliano kufahamisha General kwamba na kwetu kuna mtu fulani Mjapanese kwa hapa anataka kujiandikisha.
Again.
Lakini General akakataa na akadai huyo mtu achunguzwe. Cheki venye ako fiti, unajaribu kutime na time nani? Alright, Eddie shisha. Haya, Yoshi alikuja akadai anataka kujiandikisha kwa ile game. Elewa njia rahisi ya kumuua huyu mdozi wa serikali ama ukipenda haba njia rahisi ya kumuua Nicholas ni kuingia kwa ile game. Kila mtu anajua hivyo. Sasa Yoshi alikuingilia na akadai kwamba na kweti yeye anataka kujiunga basi kwa lile game. Yoshi shasha.
Every small syndicate thinks it could just muscle in and take over the land. We had to deal with 5 challenges in the last 2 months alone. Now even the workers are fantasizing it cool. It's almost like 16th century Japan here.
Almost.
Exactly. Now, you know,
Tungependa kujua wewe ni nani na ni kwa nini unataka kucheza hii game. Mwanzo wewe sio wa hapa, wewe ni mgeni.
You're Yakuza.
I'm a villager.
Zaidi kwanza wewe ni Yakuza. Akadai mimi ni Yakuza, Yakuza ambaye ako na pesa za kucheza gambling. Nataka tu kujiandikisha. Na muamini, hey, sio uswadi, najua mnaogopa samurai ya mayakuza. Horerai ho ho ho. Pesa niko nazo. Unaona? Mimi nawakilisha hii kampani ya kucheza kadi. Na sina uru na mundu ni. Sina ubaya na mtu yoyote. Chenye ambacho kimenileta hapa ni kucheza kadi. Nataka tu kucheza kadi. Hata tuile nema. Unaona kama sisi ni watoto sana eh?
Ukituangalia hivi, uangalie mzee kama mimi hivi, ukimwangalia hivi, unaona kama mimi ni mjinga? Ha? Watu tuile ihe nema. Unatuangalia hivi unaona sisi ni watoto eh? Sisi sio watoto. Waliamua kumvamia. Yoshi hakuwa anataka kuwavamia. Alikuwa anataka ingia kwa mchezo. Lakini Yoshi alianza. Cheki, Yoshi alianza sasa. Mwanzo pia na yeye Yoshi is a dangerous yakuza. Yoshi is a dangerous yakuza. Yoshi ni wazimu nani? Yoshi manze nakwambia ni wazimu. Yoshi ni wazimu. Welelelelelelelele. Alikuwa ndani wale magaidi, cheki. Wote. Yoshi. Yoshi. Welelelelelele. Yoshi. Chukua. Eh? Muture mutu. Muture mutu. Patwa moja. Karaja doma. Eh? Eddie sasa. Oka.
The villager, huh?
Eddie.
Yoshi, Yoshi, Yoshi.
Yoshi, Yoshi, Yoshi. Newe mbese.
You're good.
Uko poa. Yoshi akamwambia fanya hivi, sitaki kukuumiza. Wachana na mimi. Achana iende. Achana nayo. Achana nayo nani? Tafadhali. Ndagũthaitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nyũkwa. Tafadhali nakusihi. Kwa jina ya kukuhurumia, wacha kukuja. Patwa moja. Akawekwa chini na Yoshi akatamburuka. Akawekwa chini na Yoshi akatamburuka. Sasa Yoshi anataka kuingia kwa ile game. Kwa hivyo Yoshi alikuja hapa basi, alikuja tena kwa lile klabu. Akapata barman. Anadaiwa gitwa Jango. Ndio mimi ndiye mwenye hii pub. Mimi ndiye barman. Okay. Kuna mchezo fulani nasikia unachezagwa pahali fulani. Sijui pahali penyewe ni wapi na ningependa kujiandikisha. He, why? Mimi sijui mambo ya gambling, najua mambo ya kamnyweso. Ha? So, ukitaka kanaba, ukitaka mnazi, ukitaka kairase, ukitaka karovo, ukitaka lichot, aina yote ya kamnyweso iko hapa. Hey. Okay, wakati uligongwa kabisa, uligongwa aje? Katuge ndanahũrwo haro ndanahũrwo nyingĩ. Okay. Yeah. Please usitoe kisu. Akacheki upande wa reverse akaona kuna magaidi. Akatoa do. Ulikuwa maketie, ulikuwa maketie. Ulikuwa umenishtua nani? Ulikuwa umenishtua. Haya. Haya, haisoro. Bama anastuka siku hizi venye anaona watu hatari hatari. Kwa hivyo ushagongwa. Ndio. Kuna siku ingine niligongwa nikatapika. Okay, na ni uri waguthwo we muhotu ukahuna. Ushagongwa ukiwa na njaa ukashiba. Bado hiyo sijagongwa. Hiyo pengine iwe ni ndio nitagongwa next. Tafadhali somaga hii kitabu. Oye. Mambo ya kugongwa, wacha kunihadithia mambo ya kugongwa. Naona kama hii ni shimo ya kukunia. Mtu anaweza kunia. Hii ni history. Na hii choo haijawahi jaa. Hawa watu wote unaona hapa wameshakunia kwa hiyo choo. Wengine wanakunia bako wanakunia spider. Wazee wa zamani walikunia. Lakini choo ni ngumu kujaa kama ni ya nyumbani, lakini choo ya klabu na ya plot inajaaga. Lakini choo ya nyumbani ni ngumu kujaa. Babu ya babu yao alikunia kwa hiyo choo, nyanya yao, babu yao, generation after generation, lakini kunaonekana hakuna siku hiyo choo ilijaa. Juu ni wao tu wanakunia. Lakini ingekuwa ni choo kama ya watu wa wengi majirani, unaona ingejaa. So tafadhali tuongee mambo kuhusu kukunia, lakini sio kugonga mtu. Mimi sana sana napenda kugonga watu. Ukijoria ke munene, unaniuliza nini na mimi ni mtu mzuri? Hai, yawa, utakunywa pombe na usilipe. Kuna swali na kuuliza. Nataka kujua gambling inachezewa wapi. Na tafadhali ndukareke nguguthe.
Sitaki kukugonga lakini nasikia tamaa ya kukugonga. Kidogo, haya, magaidi tena walisimama. He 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 he. Wamesikia jamaa anauliza kuhusu ule mchezo, wameanza kumvamia. Lakini sasa huyu wanagonga nani? Hata Bama ndiye alishtuka. Wanagonga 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 nani? Yoshi. Hey! Bama, nieti nie. Wa? Sio mimi nimewaambia wakutandike, ni wao wameuliza kuhusu ile game. Kumbe wa magaidi walimuona Yosh Sharma. Kuja hata wewe. Magaidi kuona Yosh Sharma, huu ni yule anakuwa na wenzako wanalipa kuuawa kwako. Kwa hivyo magaidi wote walitoroka. Cheki. Kuona Yosh Sharma, we, huyu ni anakuua na wenzako wanamlipa kukuua. Komere agineoka. Bama anakuona yule shetani mwingine tena amekuja. Magaidi wote rrrr, nayo huyo ni mdedli. Hey! Kawekwa kamnywesho. Sasa jamaa wetu Yoshi akashindwa, kwani huyu ni nani watu wanamuona wanatoroka? Na Yosh Sharma akajifanya, we umeona watu wenye wametoroka kuniona.
Okay.
We nani nani? Niĩ ndĩ mũũru mũno mũno mũno. Sasa Bama alikuja akamwambia, tafadhalini, mnastua hawa watu na hawa watu ni serikali. Hao ni maagent wa serikali. Sasa ni kuniharibia biashara. Juzi wewe walikuja ukatandika watu ukalipwa. Huyu na yeye ananiambia atanigoga nikuwa nina njaa nishibe. No hurio yugulihe. Sasa Bama anamuuliza Josh Sharma kama anaweza piga Yoshi amlipe. Cheko maneno. Wewe unaniweza no hule. Ha? Kukawa na uirano baina ya wote wawili. Niwe ndiroria, niwe nauliza. Unaniweza vita? Can you hold me? Haya! Eni muno. Ah, bas. Vita sio ubu ati naenda kufungulia nyororo nyumbani ati alafu ikuje kuume. Hapana, ni tupigane saa hii tuone kati yangu na mimi nani mdedri.
That.
Sasa ikawa Bama angependa sana Yoshi atandikwe. Mwanzo Bama hajaona Yoshi akipigana lakini ametishwa. Sasa Baman anamwambia hapa basi Josh Sharma amtandike Yoshi. Sasa unataka tupigane vita aina gani? Tupigane vita ya mwenye atashinda. Ala, kwani iko nini? Kwani vita ni tunaenda kuchukua nyumbani? Vita ni saa hii saa hii. Ala, mimi sijaitandikwa na mwanaume. Rwai, Rwai, Bama anafurahia, anataka kuona hii vita ya watu wawili wa Dedri. Hey. Noma we uliaguguika we. Vinye nitakufanyia wewe. Hey, hata nakuhurumia. Kabla sijakufanyia hivyo nakuhurumia. Nani? Tatu dundi moja. Hiyo ni kuguguza. Akasimama. Tafadhali Rurai Jago akasema tafadhali piganieni nje. Baman akamwambia tafadhali nawaomba. Hii vita wacha kaonaniwe nje tu tafadhali. Hii babu ya kuharibu klabu sio poa. Bash. Sasa hapa basi Baman ndiye refari, ndiye shabiki na ndiye mwamuzi. Bash. Yoshi na Josh Sharma. Si ati ni maadui, ni weirano. Weirano ni ile hali ya tunataka kuona ni nani mdedri. Bash. Ni weirano tu, weirano. Ile ati huyu huniwezi mimi nakuweza, hiyo ndio inaitwa weirano. Wako na weirano, weirano. Yaani kila mtu anaona ni mdedri kuliko yule mwingine. Haya, wekwa chini. He he. Yosh Sharma hajawahi wekwa chini na mwanaume. Haya! Mnaona goishirwo? Eti goishirwo wahoro kiama. Hii si ati mtu amekuibia, hapana. Hiyo umetandikwa vizuri. Haya, tena akawekwa chini. Haya. Naona hii mambo ya kupigana ni kuwa mlevi. Hey, hakuna kitu umekunywa vavarai. Ah, okay, sawa, acha niweke jacket chini. Hey. Nimeona ni ulevi, ni ile pombe nilikunywa juzi ndio haijatoka kwa mwili. Hey, akavua mpaka kofia. Hey. Haya. Hebu hii ama ni juzi sijavuta bangi. Ni bangi imepungua kwa mwili. Bash. Yoshi na Josh Sharma. Hey. Huyu jamaa pengine ni mchawi. Haya, aisuru.
Yosh Harma Bama na kwapa, yeye ndiye sabiki. Patwa moja Yoshi. He, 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 he. We, sikuwa nimejitayarisha. Sikuwa nimejitayarisha. Kamu. Moja moja. Wabe, ukirai moro malege mtukago hetia kukome. Amkeni mpigane tena, msijaribu kulala. Hii vita mimi nina enjoy sana. Nina enjoy sana. Mvua ikaanza kunyesha.
Never forces himself.
Bas. Bama anajionea ile vita inda.
The door.
Rwai piu, piganeni kabisa. Wakapigana. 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 Hey, usiku wa manane ukafika. Bado tu wanapigana. Oka. Rrrr. Bado wanatandikana. Rrrr. Wekwa chini. Yoshi. Josh Harma. Gutire kuruma na gutu. Wacha kuniuma masikio. Wekwa chini. Hey, hey. Washalala. Wote wawili ni wadedri. Rrrr. Inda. Hey, ino hara gathirari. Pata na wewe. Chukua na wewe. Kamata na wewe. Pata na wewe. Gusa na wewe. Chukua. Wala la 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 la. Ikafika saa 11 usubuhi sasa. Walianzana hapa basi kama jana mchana, imefika saa 11 asubuhi bado wanapigana. Yoshi akaamuka, hala. Mpaka Yoshi Harma anastuka, alikuwa nadhani wabe hiyo vita imeisha. Bado eh? Nasema imeisha, imeisha, imeisha wapi? We jamaa ameamuka. Haya. Kwani ni kimoda? Oka. Hey, hey. Kaendelea bado. Kaendelee bado, hakuna ati oh, hapana, hii vita tunapigana hadi wa kesho asubuhi. Hakuna. Yoshi. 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 Wekwa chini. Wote wawili bingirishana, nyongana, vunjana. Wewe hakuna kuvunjana shingo. Ayayayayaya, unaniumiza meno. Ayaya, wo. Akanyamba. Aya, kuna kunyamba unyambo baya namna hiyo. Hii ni vita, it's not hii sio mashindano ya kunyamba. Hii ni mashindano ya vita nani? Bora unanyamba unyambo hatari namna hiyo. Pana nyamba, don't do it like that. Hey. Ikafika saa 1 kasorobo. Bado wanapigana. Makofi, makofi, amkeni, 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 amkeni. Tunaweza achana hii vita tuiamkie siku nyingine. Walipigana kukakosekana mshindi. Hebu sasa tuchomoke pahali ambapo wanapigana, tuingie territory zake hapa basi Nicholas kwenye basement sasa za serikali shisha. Basement za serikali. Tukuje kumpata hapa basi manzi kwa jina la Alexander Monica. Alexander Monica. Iliona ni kufahamisha hawa magaidi ambao wanajidai basi wao ndio serikali, wanafanyia watu unyama aina tofauti. Zaidi na mbali na kufanyia watu unyama, wanakuja wanachukua bibi yako, wanampeleka kwenye territory za serikali, na kisha sasa maaskari wa serikali watakuwa wakitumia bibi yako kama kidoshodosho. Just imagine. Sasa kuna manzi moja kwa jina la Monica Alexander Monica alifanyiwa design kama hiyo.
Sorry.
Monene, sisi tuko na kiu ya mademu sana, na watu kama sisi watu wa serikali, tafadhali tunaomba tupatiwe demu. Sasa Alexander Monica alikuja. Hawa na hawa pia walipatana hapa basi, walipatwa wakinyanyua Alexander Monica, na Alexander Monica ni manze wa Nicholas.
Them alone.
Leave them alone.
Fuck.
I call them to fuck me. Na sasa Alexander Monica anajuaga yeye hapa basi ni manzi wa Nicholas, na Nicholas ndiye mdozi. Anaita wanaume mnyenyue, na anakuja anamwambia General ambaye ndiye number 2, there is nothing you can do. Mwanzo anajua hapa basi number 1 ambaye ndiye Nicholas anampenda sana. Unaona? Anamdharau General. Mwanzo General ni naibu wa Nicholas. Na sasa naye hapa basi bila shaka pale Monica Alexander alichukuliwa na Nicholas. Na sasa kumuudhi Alexander Nicholas, anaita wanaume wakamnyenyue.
Your time is coming, Pooch. And I promise that I'll be there when you're finally stiff.
Najua siku moja nitakuona ukilia.
What about them?
What about them?
It's not their fault.
Sio makosa yao, ni huyu mama aliwaita, but still.
But then again,
Someone has to take responsibility for this fiasco.
Lazima walipe kwa dhambi zao. Kwa nini? Katwa design kama hiyo. Anaitwa namba 2, yani general. General mwenyewe ya bana machizo. Kama kuna mtu anakaliaka general sasa ni huyu Alexander Monica. Kwa hivyo Alexander Monica alikuja kuletwa kwa brothel, na hapa basi bila shaka para kwa brothel ndipo pahali na ambapo hapa basi mabibi za wenyewe na wasichana pamoja na watoto wenye umri mdogo basi waga wanaletwa, na kisha hapa basi wanatumiwa vibaya. Mwanzo utafanya venye ambavyo unaambiwa ufanye na serikali, sio kwa mapenzi yao, lakini juu hawa watu ndio wako kwenye mamlaka. Akikupata basi wewe ni jamaa uko na bibi mzuri, anachukua bibi yako. Mwanzo ati kila kitu ni mali ya serikali, kumaanisha serikali ni serikali. Na sasa upende usipende, wa bibi ya mtu uwe nani, hamna kitu ambacho unaweza kufanya. Na hapa sasa, hebu tuone huyu manze mwanzo. Manze anaelezea venye ambavyo yeye aliamua kufanyaga. Mwanzo wakati moja serikali iliingia kwake wakiwa na bwanake. Cheki akielezea,
And instead I chose to be someone's whore.
anaelezea sasa wakati serikali alikuingilia ikapepeta bwanake vibaya zaidi, lakini akamwambia hapa basi bila shaka pale kiongozi wao ambaye ndiye huyo Alexander. Sasa anaelezea kwa design ya kikatuni, akamwambia hapa basi Alexander, wachana na bwanangu na nitakubali kwenda na wewe. Na bwanake alikuwa ni nani? Huyu Barman. Unaona? Barman bibi yake alichukuliwa akiangalia hivi na macho hivi, wakitazama hivi, bibi yake akachukuliwa na alichukuliwa hapa basi bila shaka pale na nani? Na Nicholas. Kwa hivyo anakuwaga na machungu sana, anakuwaga na machungu sana. Na kwa hivyo alikuja kubonga hapa basi na huyu Yoshi wakiwa na Josh Harma, akawaambia wacheni kuendelea kuwa maadui, nyinyi tu ndio mnaweza okoa hili taifa, nyinyi tu ndio mnaweza okoa hapa. Mwanzo serikali iliyo mamlakani ni serikali yenye inanyanyasa watu. Mwanzo huu ni uhasama dhidi ya haki za kibinadamu. Mtu anakupata na bibi yako, anachukua bibi yako, anamfanya mali yake, na hakuna kitu ambacho unaweza kufanya juu tu yeye ndiye ako kwa mamlaka, ama yeye ndiye kusema. Kwa hivyo Bama nakuambia hapa chenye ambacho mnaweza fanya ni kuungana na mbali na kwa basi nyinyi kila mmoja wenu nimeona ako na haja na revenge. Mwanzo elewa hapa basi bila shaka para kila mmoja wao ako na haja na revenge. Josh Harma ako na haja na revenge ya kifo cha babake. Yoshi Harma ako na haja basi ya kutafuta Medallion iliweze kunyang'anywa iliweze kuibiwa kutoka kwa familia zao. Na hapa basi ni muhimu sana kwa ukoo wa Mayakuza. Yoshi anataka Medallion, Josh Harma anataka revenge. Mwanzo Josh Harma babake aliuawa na gaidi kwa jina la Nicoraza.
Fight.
Naye Yoshi mkufu Medallion iliweza kuchukuliwa na Nicolas. Medallion ya hoja zaidi kutoka bishi kwa familia zao. Sasa utapastukia basi naye huyo Bama anako na uchungu na ako na ugomvi mkubwa zaidi ishara shaka para na wara magaidi, kisha na maana magaidi walichukua bibie kimabavu. Magaidi walichukua bibie kimabavu hapa basi wakamchukua na wakaenda kuishi na yeye, kitu na ambacho basi kiwaga kimtia wazimu, lakini atafanya nini? Mbele hana nguvu, hajui afanye nini, maskini wa Mungu wala atende nini.
Fighting. Come on now. You know that ain't true.
Bamana.
Your eyes.
Lakini kila mmoja hapa basi kati ya majamaa wetu Yoshi pamoja hapa basi bila shaka para na Josh Harma, kila mmoja wao anataka kufanya mambo kivyake zaidi. Kwanza Josh Harma yeye anadai anaamini kabisa kabisa watapatana hapa basi na Nicholas kwa ile Gabring. Kwa hivyo hoja kubwa yake ni kuingia kwa ile Gabring. Hoja kubwa yake ni kuingia kwa ile Gabrin, kukabidhiana hapa basi na Nicholas ana kwa ana. Kwa hivyo alimwambia Barman wakuwa na Yoshi, I don't need a friend. Niko fiti, niko poa, sihitaji hapa basi rafiki ama mtu yoyote kunisaidia kwenye operation zangu. Kwa hivyo Yoshi, fanya mambo kivyako, acha na mimi nifanye mambo kivyangu. Mtoningo, unasikia yani? Nenda kivyako na mimi naenda kivyangu. Na Josh Harma akatamburuka.
Lakini utastukia hapa basi bila shaka pale jangili anaendelea kukomboa magaidi wengine baada ya wengine. Anakuaga na mama senari, na kila masenari kuna namba yake, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna namba 8 na kuna namba 9 ukipenda. Na wote basi ni mama senari ama ukipenda makila ambao wanakuaga hatari kubwa, hatari tena zaidi. Na kila siku masenari moja akiuawa, jangili anakomboa masenari mwingine. Kila siku jangili akiuawa ama masenari moja akiuawa, kama ni namba 5 akiuawa, hapa basi ukipenda Nicolas anakomboa namba 5 mwingine, anatafuta masenari mwingine kuchukua namba 5. Mwanzo Nicolas, yeye ndiye serikali ndio, lakini wao ndio magaidi hatari. Mwanzo wananyanyasa raia na watu wote. Aish makusha.
Where is this place?
Sasa kila siku hapa basi, ama siku moja basi, Bama alikuja kumuulizia Yoshi, akamwambia Yoshi, kudiri na mtu kama vile Nicolas imekuwa kibarua kingumu. Maelfu ya watu yamejaribu, lakini Nicolas ni mtu ambaye anakuaga akiwa hapa basi anakaga na masenari 9. Number 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9, na yeye ndiye number 1. Nicolas anakuaga number 1. Na masenara wake wanakuwaga ni watu na ambao ni hatari kubwa zaidi ya sabra shakapara kupendwa pando mkono. Wanakuwaga ni watu na ambao ni tisho na wanakuwa basi ni watu ambao ni hatari. Tuchomoke rais tukuja kupata sasa ni wakati ambapo Monica Alexander Monica anapelekwa. Ni wakati ambapo hapa basi Alexander Monica anapelekwa. Washalala anapelekewa Nicolas. Mwanzo Alexander Monica alikuwaga maisha ya bwanake. Akadai bwanake asiuawe na atakubali kuwa mpenzi wake Nicolas. Aridai atakubali kuwa mpenzi wake Nicolas, lakini bwanake kwa jina la Bama na sija kauawa. Sasa Nicolas mwenyewe ndio huyo. Cheko maneno. Nicolas yeye ndiye mfalme ara hizi. Unaona? Iliendaje kama mfalme? Ukumbuke mtazamaji, kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tuliona hapa basi ulimwengu ulichoma masilaha zote atili watu wakae kwa amani. Ikabakia hapa basi hakuna kampani lolote la kutengeneza mabunduki, hakuna kampani la kutengeneza makombola. Chenye ambacho tu kinaweza kutengenezwa ni visu, vijiti, mikuki, mishale, hizo tu. Lakini kampani zote za kutengeneza masilaha dedri dedri zote zilifungwa. Kwa hivyo hauwezi ukanunua AK47, hauwezi ukanunua hapa basi bila shaka pale masilaha kama vile nuclear warhead. Hamna. Hauwezi ukapata. Chenye kiko inabidi basi utrain vita ya mkono. Na kuwa wewe ndiye mdedri sana upande wa vita ya mkono, na uwe na kikosi kidedri sana ambacho kinajua kupigana vita ya mkono kutumia mamikuki basi na mavisu na kadhalika na marungu, jogoma, viali, vitu kama hizo fia. Mkiwa mnajua kutumia hizo masilaha na muwe mnajua vita ya mikono, basi nyinyi mnakuwa nyinyi ndio serikali. Mwanzo, it's a matter of honor the strong to survive. Kwa hivyo sasa mtu ambaye ako na nguvu sana na ako na kikosi na masina wenye nguvu na wanajua vita sana, sio mwingine wala basi bila shaka pale ni Nicolas. Nicolas mwenyewe ndio. Na sasa yeye ndiye serikali. Yeye ndiye serikali shisha. Wakati huo huo hapa basi alikuja kumuita manzi wetu Alexander Monica. Lakini Alexander Monica anamwambia, hakika unajua kabisa kabisa mimi ni bibi ya mtu. Unajua, unafahamu na unaelewa vizuri zaidi kwamba na kweti mimi sikupendi hata kidogo. Unafahamu, unajua na unaelewa vizuri zaidi kwamba na kwetu mimi sikupendi hata kidogo. Lakini Nicolas anamwambia, sikiza, mimi ni mfalme ndio, lakini naona hapa basi naendelea kuzeeka. Kwa hivyo ningependa unizalie mtoto ili nikikufa mtoto wako awe mfalme. Niliwa wanawake ni wale wale tu. Unaona? Wanawake ni wale wale tu, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kumuingiza box ni kitu kidogo. Sasa alidanganywa na Nicolas. Mwanzo Nicolas hataki kumforce walale na yeye. Juu anaona atamuua akikataa. Sasa alidanganywa ati Nicolas anataka kuzaliwa mtoto. Kwa hivyo akakubali. Cheki maneno. Akakubali ati Nicolas anataka mtoto. Na ni uongo. Ili mwanaume akitaka kukugudha ororo hakuna kitu hawezi kupromise. Hata mimi kuna demu mwingine nilidanganya nikamwambia, tafadhali ukikubali ni kubreak virginity nitakupatia uhai wa milele. Akaniambia uko na uhakika sitawahi kufa Akaniambia basi kuja. Wakati nilimaliza nikamuuliza duta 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 dhuru. Yaani nikamuuliza duta mimi nawezaje kukupatia uhai wa milele kama mimi mwenyewe siwezi jipatia, nitakupatia namna gani?
Akasema kaiwo iye na demu kigu. Sasa unaona, yani mademu fikiriageni wakati mwingine. Unaona? Lazima ufikirie sana amekanywa ni good ndani. In fact hata venye nataka. Naona niko karibu kukufa. Sasa Nicholas anamdanganya Monica, sasa niko karibu kukufa naona. Wacha unizalie mtoto, ndio mtoto wakati nitakufa tu immediately atakuwa mfalme. Tunaona? Hata na wewe utakuwa mama ya mfalme. Kai, nitakuwa mama ya mfalme. Akakubali. Kai, akakubali kudanganywa tu, imagine. Oi. Haya, tuchomoke rais tukuje kupata namba 3 ama ukipenda Eddie. Eddie. Japanese akakuja hapa na akawatandika. Ukiwa hapa lazima upigwe fine. Fine ni jicho. Cheki. Jicho live. Ukifanya makosa unang'oleagwa jicho live and direct. Eddie aling'olewa jicho kwa makosa ya eti magai ama watu wake walipepetwa na Yoshi. Jicho live likang'olewa. Aitwa General. Wa! Kisha fasta fasta hapa basi bila shaka pale wa mkuu wa polisi akaitwa. Itakuwaje? Itakuwaje kuna kuja hapa basi Japanese aliitwa mkuu wa polisi sasa. Akaambiwa iwapo hutaweza kumkamata huyu Japanese na kumleta hapa, wacha venye nimeng'oa Eddie jicho moja, wewe nitakung'oa macho yako yote mawili.
That I don't have to find out myself. You hear that?
Wakati mkuu wa polisi alifahamishwa hivyo, basi fasta fasta alitokwa na wazimu. Yoshi atafutwa mwanzo Amerika. Yoshi aliweza kupepeta magaidi wa serikali, na kwa hivyo hapa basi sio mara ya kwanza ama ya pili ama ya tatu. Kwa hivyo atafutwa shicha. Kukachunguzwa na kukajulikana hapa Yoshi ako kwa klaba lake yule Bamana, na kwa hivyo bila kupoteza wakati kina spidi spidi, serikali alitumwa chicha, wanapolisi walitumwa, na leo wanapolisi wote wako chini yake Nico Raza. Hali kadhalika bishi naye namba 2 yani General ndiye naibu wake Nico Raza. Kwa hivyo wakati ambapo wanapolisi walifahamishwa lazima waweze kumtafuta hapa basi bila shaka pale Yoshi na kumkamata na mara moja bishi kumpeleka mbele ya Nico Raza, wanapolisi hawakusita wala hawakupoteza wakati. Kwa hivyo wakati ambapo Yoshi alikuwa anachomoka chomoka basi kwenye lile klabu, kwa lile klabu wakibonga bonga basi bila shaka pale na Bamana, wakiwa hawana habari, wamejitia kamnyweso, wamelewa chokoli, hawana habari, hakika hawaelewi na wajui nini ambacho kimekuwa kikipangwa na serikali. Yoshi aristokia nini maskini wa Mungu. Richa na kuwa kuna haja na ile medalion. Richa na kuwa basi ni ile maretara zenye wizi. Serikali la kuangara ya shisha. Na ni mlevi. Yoshi na ni mlevi. Walala yaye. You are under arrest. Nani? Mnaambia nani mnaweka na mnaweka. Leo chenye wako nacho ni mikuki na visu. Kujeni. Lakini hapa basi Bama alimwambia hapana, hawa sio wabaya. Hawana ubaya. Kubali tu kuwekwa ndani. Kama nataka kujua pale medalion yenu iko, kubali kuwekwa ndani. Alizubaishwa na alikuwa mlevi chakali. Maskini wa Mungu, Yoshua akakamatwa na kuwekwa ndani na serikali. Na venye amepepeta watu wa serikali, yeye sasa ndiye aliona moto, maskini wa Mungu. Yeye ndiye aliona moto. Wakati Yoshi alikamatwa na kuwekwa ndani, fasta fasta basi bila shaka pale Baman alielekea kumtafuta Josh Harma. Baman alikuja kutafuta hapa basi bila shaka pale Josh Harma. Kababe. Oh. Akamwambia manze, rafiki yako amekamatwa, na kama uko na nia ya kumwangamiza Nicholas, nenda ukamwokoe rafiki yako. Mwanzo huyo tu ndiye mtu ambaye ninaona mkuwa na yeye mnaweza saidiana kukabiliana na hawa magaidi. Kwa hivyo chunga asiuawe. Basi hakupoteza wakati jamaa wetu Josh Harma aliapa Warkame lazima atamwokoa hapa basi bila shaka pale Yoshi. Kwa hivyo fasta fasta bila kupoteza wakati hapa basi jamaa wetu Josh Harma fasta fasta bila kupoteza wakati, hakika anajipanga chukua position saraka na akaamua kuelekea kwenda kumwokoa Shasha. Ndiye huyu. Hapa kuna pahali ambapo kuna building mbili, kwa hivyo itabidi aruke juu mbali zaidi. Josh Harma Shasha. Josh Harma rogging kutoka kwa building moja hadi kwa lile building lingine. Ehe, ehe. Wayo wayo. Ruka. Santa sana maridadi pita na sojado sana kama hiyo fosta fosta. Anamtaka beshta yake sasa. Ehe, fasta fasta. Fegi hupenda sana kuvuta ngoa, yani boza. Maridadi. Sasa ni chap chap operation calculated move. Cheki. Alipita na polisi mbaya mbovu. Abane kuna mtu, abane nimegongwa, abane kuja, hata mimi nimegongwa, abane hata mimi nimegongwa, abane tumegongwa, tumelala, abane sisi wote tumekufa, hakuna kupatiwa kitu. Abane hata mimi ndio huyo, nimegongwa pia na mimi. Abane hata mimi nimegongwa, nimenyamba. Abane hata mimi nimegongwa tena, oi, mkubwa si ukuja. Mimi nimegongwa tena. Ya ya ya, hata mimi natokea nimegongwa tena. Bwana kuamka nimegongwa tena. Hata mimi nimetandikwa tena. Ay, abane nikupa hii kazi hatutaki tena ya polisi kutandikwa tandikwa tu kila wakati. Abane kujani. Oh, sisi serikali tunapiga ai, polisi anapiga nduru. Oh, tumetandikwa tena, nimegongwa Antoni. Ai, nimegongwa Antoni nikaanguka chini abande. Oh, abande. Hata mimi ai, abande tumetandikwa tukua wawili. Abande kuja. Abande mnaniita nigongwe. Sasa hii ndio best. Hii ndio urafiki sasa. Ndio mimi nakuja mbio mbio naruka mkuki na mimi nakuja najaribu kupanga. Nimegongwa teke, gongwa teke, nimetapika. Ai, nimekuja nimenyama. Hata mimi ndio huyu nimegongwa bila kujua. Hoi. Serikali imetandikwa yote iko chini. Hai. Fasta fasta. Yuaitwa Josh Harma. Amemkujia Yoshi. Yoshi ametandikwa. Hey, arometiaga. Wanaume sio wazuri. Babarai. Kai. Dogo. Ah, sasa unaniita ndugu. Kulingana na ile vita amegongwa, mpaka anamuita huyu ndugu. Alikasirika alipita na kabuda. Bouncer, bouncer kitu gani aligongwa kakuni ya Saidongi. 3-1. Fasta fasta basi bila shaka na kaminika. Speedy speedy. Bama na kuongoria na basi bila shaka ndani ya dinga fasta fasta bishi na kumleta Yoshi kwao manyumbani. Ni zaidi kwanza bila shaka para kupenda kwa anko yake shisha.
As bad as he looks.
Na mwaka huo. Lazima nilipwe. Eh? Lazima nilipwe. Nini hamjasikia kati ya ile mambo nimesema? Nataka pesa ngapi? 50,000. Elewa anahitaji pesa za kuingia kwa ule mchezo.
You.
Sasa huyu ndio rafiki. Ni arata muno, andũ aya ni arata, ni marafiki wakubwa. Sasa ongea na yeye juu mimi ni ripoti tu nilileta. Tu unasema nini? Nimesema lazima nilipwe. Na kama mtu anilipa najilipa mwenyewe. Alienda kwa mchipi wake Yoshi akatoa 50,000 check inda. Ndio we. Nini mbaya nimejilipa? Hoyo. Hiyo inaitagwa kujilipa. Chenye ambacho nimefanya ni kujilipa, kwa hivyo itabidi uache nipite. Hakuna kazi ya bure. Sasa anko alikuingilia akamwambia Momoko, huyu jamaa amefanya kibarua mzuri, kwa hivyo let him go. Kile manza akamwambia wewe ni mwanaume aina gani? Hata hujaona hapa kuna mwanamke mzuri kama mimi? Pesa tu ndio unakimbilia. Lakini jamaa wetu anahitaji pesa ili aende kwa ule mchezo. Wacha sasa namba 2 akuje apate Monica Alexander. Na Monica Alexander sasa wameshasikizana hapa basi na Nicholas. Unaona?
Other
Na huyu manze kwa jina la Monica anamchukia sana General, huyu namba 2 anamchukia sana.
entertainment in my life anymore. One lousy restaurant.
Hey, bwana unakuja hata hujapiga simu kusema utakuja. Na ukinipata nikiwa juu. Ka! Endelea, endelea my dear, endelea my dear. Kura sweetie. Sasa hii ng'ombe imekuja kuchukua nini huko? Huh? Sio vizuri kukuja na huyu demu wangu ameniambia umekuwa ukimuomba sana. Na hilo wacha nikuambie hakuna kitu mbaya kama demu akitaka watu wakosane. Juu demu akitaka watu wakosane, anakujanga naambia jamaa wake ati yeye unajua huyu ni rafiki yako ananitakaga. Sasa ni anataka tu mkosane.
Wanaume, hii ni kitu ambayo nimefanya uchunguzi sana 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 sana. For example, mtu kama 50 Cent alikuwa rafiki yangu sana. Huyu Jennifer Lopez ndiye alifanya tukosane na 50 Cent. Huyu Jennifer Lopez. Unaona? Juu alikuwa demu yangu sana. Akakuja akanidanganya ati 50 Cent ananitakaga. Nikapiga 50 Cent vita ingine, hata najua watu wengi mshaona ile siku 50 Cent alikuwa amelala hospitalini. Watu wanadanganywa yeye aligongwa na train, wengine ati aligongwa na aeroplane, ati aligongwa na ndege. Unawezaje gongwa na ndege? Kwani wewe ni kigogo ati unaenda jua gani? 50 Cent ni mimi nilimpiga hiyo vita ilifanya alale hospitalini. Nani huyu Jennifer Lopez alinidanganya eti 50 Cent anamkatia na ni demu yangu. Nikapiga 50 Cent vita kali sana. Kali sana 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 sana. Ha. Kwa hivyo mchugawe sana mademu. Sasa hivyo ndivyo huyu Monica anafanya General, yani huyu namba 2 wakosane na Nicholas. Upande mwingine basi na Josh Harma alikuja akakuingilia basi na akalipa 50,000. Anataka kujiandikisha kwa ule mchezo wa gambling. Ukilipa 50,000 unajiandikisha na unaingia upande wa ndani. Na kila Friday Nicholas anakuaga. Na umeona sasa kumeanza kuchomoka ugomvi baina ya Nicholas na namba 2. Na ule ugomvi unaletwa na Monica Alexander. Aha. Jamaa wetu alipa 50,000 na bila kupoteza wakati basi akaingia kwa ule mchezo sasa.
Strangers in this game.
Amekuja kujiandikisha.
But you got the boss all curious.
The boss.
Nisharipa. Taka kujiandikisha. Akambo sasa ndiyo huyu Nicholas amevalia design kama hiyo. Na ni siku ya kucheza ule mchezo. Na watu wenye wanakujaga kucheza ule mchezo hapa basi ni mamilionea. Hauwezi kuja hapo kuwa kamgonjwa ati muhali wa rua. Atakuja hapo useme ati niĩ ndĩ mwangi njoto nyendagia rua. Hapa utagongwa vibaya sana nani. Hapa ni ukuje ukiwa na kuanzia $50,000. Pesa nyingi sana tena zaidi. Haya, namba 2 alikuwaga hapa. Lakini hawa watu wanakuwa na design za kucheza poka. Na unaona huu mchezo ni ule mchezo wa hali ya juu zaidi. Mwanzo hawa magaidi, hawa watu sasa wa serikali kwa huu mchezo wanakuaga na mchezo fulani na machini fulani za kuchezea watu poka. Lakini jamaa wetu hayo yote anaifahamu.
We play straight poker.
We play straight poker. Yani hata ukichezewa vibaya, bora wewe pia ucheze vibaya. Hapa hakuna kuulizwa. Wewe ucheze as bad as you can cheza. Ucheze poka venye ambavyo unaweza. Lakini ukishindwa hakuna kusema ati umeishirwa, hakuna. Hakuna kusema ati umechezewa vibaya. Ah ah. Yaani hapa poker is allowed. Ni mchezo wa karata ndio, lakini unaweza cheza as bad as you can. Mwanzo wenye wanasimamia mchezo pia wanachezaga vibaya. Kwa hivyo unaweza cheza vibaya vyovyote vile ambavyo unaweza. Na ni kwa huu mchezo tu, ni kwa huu mchezo watu wanapataga nafasi ya kuona sura yake Nicholas. Kwa hivyo hata jamaa wetu Josh Harma nia yake sio kuingia na kucheza kwa huo mchezo. Nia yake kubwa hapa basi bila shaka pale ni kumuona huyu Nicholas. Mwanzo Nicholas some days back, yani wakati mmoja siku ambazo ziliweza kupita, aliua babake. Ni kwa jamaa wetu nia yake kukuja ardhini ni kuona huyu gaidi mbele, huyu gaidi alihusika na kifo cha babake, huyu gaidi alihusika na kifo cha babake. Kwa hivyo jamaa wetu kuna mishoni za kuja one day one time aweze kumwangamiza. Angependa sana kuona sura yake na angependa sana pata nafasi ya kuwashiriana na kubonga na huyu gaidi. Mwanzo tangu akuja ardhini hizi na venye basi ameishi kumtafuta, hawajawahi muona, hajawahi ona sura yake na hajawahi jua anapoliaga wapi. Yeye angependa kuonana na huyo gaidi zaidi, kwanza kumtambariza ili afanye revenge ya kifo cha babake. Alright. Sasa ile poka inatagwa hapa, hizi machini za kucheza poka, kadi inabadilishwa badilishwa. Matajiri wako hapa, makaradhinga, watu masonko, mabwenyenye, yani watu wenye pesa kweli kweli.
Ona rashaka para mchezo ukaendelea. Check maneno namba 2, yani general mwenyewe ndio huyo kiongozi wa ule mchezo ukipenda hapa basi Nicolas kwa upande mwingine basi anajionea venye ambavyo wanaendelea kucheza, lakini Josh Harma akamwambia I would like to meet you, ningependa tuonane na wewe ana kwa ana.
Just passing. Let's take a peek.
Just take a peek. Lakini jamaa wetu Josh Harma kumuonyesha poka, anacheza poka munatoroka. Cheki. Kadi akona zake zote zimefichwa kwa mkono. Da, goja. Gire na kale. Niko na kale ala. Ha? Kama umeshindwa umeshindwa. Nani ameshindwa? Si umeshindwa. Toa kadi. Onyesha dama. Acha tuone. Akafungulia zake, cheki. Kufungulia zake akona kale, kuwa na kale amewin. Hey. Huyu ni mrogi. Wakaweka poka ya hali ya juu zaidi, lakini jamaa wetu ni expert upande wa poka. No ukiuga direte. Ai. Tuendelee ama tusiendelee? Akawakula, akawakula, akawakula. Hayai, hayai, poka, poka, poka. Wazee wengine wakasema sasa sisi tutaenda. Ni ulimo. Ni ulimo, kulingana na muharĩre ũrĩa ndahara gũkũ ndingĩrũgama rĩngĩ.
Yes.
Karazinga akadai kulingana na venye pesa zake zimeenda hapa hawezi akasimama tena. Mchezo kama huo wataki tena. Akatamburuka. Akaumeria. Wale wengine wamesalia. Hii mchezo lazima iishe. Tutigetekera kwara tukionaga. Basi pesa zangu nipewe. Lakini akamwambia Nicholas, ningependa tuonane na wewe pahali fulani kesho muda fulani. Nicholas, nasikiaga hakuna mtu amewahi kupepeta, ningependa niwe wa kwanza. Venye ambavyo nimewachezea game nikakula pesa zenyu nyingi zaidi, ningependa nikupige uaibike mbele ya wanaume. Nicholas akamwambia ni sawa sawa, as long as you wanna fight tomorrow, kesho yani, muda na masaa na wakati pahali fulani fulani. Wakameka deal. Na usijaribu kutuma watu kama hawa mikono. Wewe na batu achana na yeye ng'ombe wewe. Ero wasikizani Nicholas na namba 2 hawasikizani. Na mwana wewe na wira noe. Okay, sawa tutapatana basi. Chukua pesa na sasa leo alikuja na 50,000 ametoka hapa na 400,000. Mnene, tufanye nini? Wachana na yeye. Kuambia wachana na yeye alituma magaidi wamfuate. Lakini jamaa wetu alikuja mbio mbio. Akaambia Manjoro leta fujo wakati nilichukua 50,000 za kazini yako, chukua ndizo hizo nimeregesha zikuwa 100,000 na nindathie. We goja. 100 na alichukua zikuwa 50.
Came here.
Lakini alihitaji pesa za kwenda kwa ule mchezo wa gambling. Sasa ameshashinda, ameleta pesa zingine na ameumeria Josh Harma. Lakini Yoshi alimuomba asiende. Yoshi alimuomba sana hapa basi bila shaka pale, yani Yoshi alimuomba Josh Harma asiende. Na kumwambia hapa basi jamaa wetu, yeye hayuko hapa kwa mchezo na hajakuja hapa kwa kukosa kazi ya kufanya, lakini ameletwa hapa basi na medallion ya familia lao.
See anyone wearing a golden medallion, did you?
Jamaa wetu akakumbuka a golden medallion yenye imevaliwa na Nicholas. Hiyo ndiyo imemleta hapa Yoshi all the way from Japan hadi upande wa Australia, ama ukipenda hadi upande wa Europe.
Medallion.
Hiyo medallion ndio kitu ambacho kimemleta jamaa. It's a golden medallion. Ni chombo chenye maana kubwa zaidi kwa Mayakuza na ni chombo ambacho Yoshi anakitaka. Iliwa chombo chenyewe, yani ile medallion imevaliwa kwa shingo lake hapa basi Nicholas. Na sasa kuichomoa hapo, hiyo ndicho kibarua sasa. Haya, namba 2 na yeye ndiyo huyu. Akona kibarua. Mwanzo wasikizani na Nicholas. Sasa alimuuliza Nicholas, Kama ataenda kupatana hapa basi bila shaka pale na Josh Harma.
It feels to
Anema wewe ngoma. Mimi nawezaje kwenda kupatana na mtu kama wewe bado uko uhai? Agire ai munene akiri we murarikanĩire, si ni wewe mliaidiana na yeye utaenda. Ah, uguo no wende ngue. Unaweza taka nikufe. Sio hivyo, lakini wewe ndio mlisikizana mtaenda kupigana na yeye. So tafadhali mkubwa, mwende mpigane na yeye. Naona? Na Monica anasikia kila kitu. Na Monica alikuwa bibi ya huyu jamaa oi. Huyo watu washanyang'anywa vitu mingi. Sasa wakati mmoja Manza alikuja akamwandikia barua jamaa wetu hapa basi yule Bama, na akamwambia I'm still alive, bado niko uhai. Ilikuwa siku hizi Manza anapewa ruhusa basi bado mpaka ya kutembea, mpaka ya kutembea. Mwanza shakuwa hapa sasa rasmi kabisa manzi wa mdozi, shakuwa rasmi kabisa basi manzi wa mdozi. Kwa hivyo alimwandikia jamaa wetu barua na akamwambia bado ako uhai. Wakati huo huo naye General akatumwa sasa na mdozi. Mwanzo mdozi alidai yeye hawezi akaenda kabla hapa basi namba 2 hajapatikana. Kwa hivyo sasa hapa basi naye yule namba 2 General akatumwa tume magaidi pale ambapo jamaa wetu Josh Harma walifaa kupatana na Nicolas, kulitumwa magaidi. Unaona? Kulitumwa magaidi. Jamaa wetu Josh Harma akona haja na kumuua tu Nicolas, lakini pale wanagana wapatane, kukatumwa magaidi. Jamaa wetu naye hapa basi bila shaka pale Yoshi akadai ni wakati ambapo anaenda kutafuta medallion. Anko yake hangependa hata kidogo, lakini jamaa wetu alidai liwalo na liwe basi na kitachoweza kuzaliwa yeye atachonyesha, lakini ile kitu iko lazima katafuta ile medallion. Alitoka mbali zaidi, amekuja hapa basi kwa muda wa siku nyingi zaidi, chenye kilimleta ni medallion. Kwa hivyo akamfahamisha anko yake, manzi anko, upende usipende, utake usitake, lazima hakika nikatafuta ile medallion. Mwanzo ni chombo, ni kitu na ambacho kilinileta ardhi na wezi. Anko hangependa, angetaka basi Yoshi awachane na ile bidhaa na asahau nayo kabisa kabisa, mwanzo sio chombo cha maana vile hata kugharimu maisha. Lakini jamaa wetu Joshua alidai, whether I will live or die it doesn't matter, either nitakufa ama nitaishi, lakini kweli ni kwamba na kuiti hakika hiyo medali lazima nitafute, anko upende usipende. Kwa hivyo Yoshi hakika alichomoka, ni kitendo ambacho hakuwa anatarajia na hangependa anko. Mwanzo anko anajua kudili na hicho kikosi cha hii serikali ni kuhatarisha maisha yako. Hata hivyo Yoshi aliamua kwenda kutafuta medallion. Yoshi shisha. Wakati Yoshi anaenda kutafuta medallion, jamaa wetu na yeye hapa basi Josh Harma ameamua kwenda kumtafuta Nicolas. Mwanzo anaapa lazima afanye revenge ya kifo cha babake. Cheko maneno shisha. Na nyakati hizo siku siku basement na territory ambazo waliagana na Nicolas wapatane. Jamaa wetu hana habari, badala ya Nicolas kukuingilia anatuma magaidi, anatuma magaidi wake wenye wako kwa serikali shisha. Chunga sana Josh Harma, chunga sana manze tena zaidi.
Take off your hat.
Ah, najua ni wewe Nicolas. Chunga wapi? Masenari. Why? Chunga. Why? Kumetuma maseno na yule maseno ni hatari kubwa. Chunga sana jamaa wetu hasa barasha kapara Josh Harma. Lakini naye Josh Harma ni nani? Mwambie kama wewe ndio umetumwa, hakika utakuja kuja kujuta kuzaliwa. Lakini hakutumwa peke yake, alitumwa na magaidi kibao. Hakutumwa peke yake, manze alitumwa na magaidi kibao, na wale magaidi manze wakakuingilia shisha. Makosa sio jangili moja, wawili wala watatu, ni magaidi kibao. Yani na maana basi majangili wengi sana tena zaidi, ni majangili wengi sana tena zaidi ambao wanatumwa ardhi hizi. Cheki wa lakini jamaa wetu Josh Harma kadai never.
Timing.
If you are looking for war, I'm gonna give you a war you will never forget. Iwapo na vita hakika mnatafuta, nitawapa vita na ambazo hamutawahi sahau maishani mwenyu. Mwanzo sasa, you have fucked with the wrong person. Punde si punde, masenare number 7. Nani? Mo Baruya. Ati nani? Mwana wefe. Ati nani? Douglas Wanyama wa Aish. Makosa. Chunga sana Josh Harma. Walimwanza sasa, wanamzubaisha, wako wengi na ni wadedri. Ai, chunga sana Josh Harma manza, hawa magaidi ni wengi na ni wadedri. Pata moja. Mchunge, mjue no mukorire. Wase, mjue ni nani pata sasa. Mwane kiodhuri, mwane kiodhuri. Ni nani mnakuta? Haya ya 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 ya. Karaja Mahira, unanikwaruza, unafanya nivunje damu. Wana very big mistake. Wakati huo huo kwenye territory za kina Yoshi yeyai, Anko na Momoko wanapatikana na General maskini Manza akajaza Momoko, lakini mwenye alikasirika fasta fasta na akachomoa uso hadi akadai hakika it's a fight to the death now. Stay aside Momoko. Mimi vita nimepigana mingi ya Mau Mau, ya Moerega, ya Kisimayu, na mnakuja kucheza na mzee. Alianza kuangalia sasa chaki nikamzee, lakini abana machizo. Hi hi. Mnaona huyo mzee ni mdedri, huyo mzee ni mdedri, mnapigwa juu nyinyi watoto, eh? Mnapigwa juu nyinyi watoto. Akawamaliza wasee wake. Huyu namba 2 kumaliza magaidi wake. Juu tu amepigwa na yule mzee. Na sasa huyu hapa basi General ni wazimu nani? General upande mkono ni waya ya umeme. General upande mkono ni wazimu. Oh. Nako kamudhee kamejaza pwe pwe noling noling, kanatia visu makali, lakini maskini alifanyiwa unyama. Cheki. Woi. Tiwa kisu kwa utumbo wake babake Momoko, anko yake Yoshi, maskini wa Mungu. Oyeyai, fanyiwa unyama maskini mudhee kutambarizwa, kisha wakamteka nyara Momoko. Dayo inegomea Momoko. Oi. Momoko akaamukirwa, ina maana basi Momoko akatekwa nyara, maskini wa Mungu. Momoko ayayay, pepo desaini kama hiyo Momoko akiwa amezirai tena na Yoshi hana habari. Huku naye jamaa wetu kabidhiana na wale magaidi ambao wamekuwa wengi zaidi. Josh Harma kabidhiana na wale magaidi ambao tayari wameshakuwa wengi zaidi. Josh Harma, Josh Harma, majangili wameshakuwa wengi sana manzi, na yeye ako Mansuru wa na kati ya wale magaidi kuna masenari, kuna masenari wawili. Fungwa mikono, maskini wa Mungu. Lakini right on time. Asante sana Yoshi akakuingilia maridadi. Bash, two is better than one. Ai, Yoshi ameshakuingilia shasha. Yoshi ameshakuingilia. Walidhani watampata hapa basi Nikoraza, lakini walipata basi majangili kibao. Walipata majangili kibao. Yoshi, Josh Harma, Josh Harma, Yoshi kabidhiana na wale majangili shasha. Yosh Harma na Yoshi wanakabidhiana na wale majangili proper. Asante sana Yoshi, Josh Harma. Hai mifana fana rasiko fana mama fana ndio namna gani fafa? Punde si punde alikuja akakuingira basi na kupita na wana manyere sana kama wase wase magaidi na wengi tumeria wafuatwe bado. Baya mara mara kuingiria Yoshi, Josh Harma, majangili wako hapa kwa wingi. Wase wase. Nikoraza hayuko hapa. Tuondoke. Sasa naye huyu upande wa kuendesha gari unasemaga Jack Kandere unakosea. Unasemaga Jack Kandere unakosea. Cheki. Welelelelelelele. Hey. Hiyo ni gari yangu imegongwa namna hiyo. Tuko na nyinyi? Bas, waliambia Kemoda. We, twiraga ni gutwara ngari biu. Makagutha ngari yakwa thutha. Wanagonga gari yangu reverse. Wacha nikuonyeshe. Bas, Bama alitokwa na mazimu. Cheki. Wa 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 wa. Kuwachanganya shasha. Baman, kuwachanganya shasha. Na anaumilia. Mwingine ni wao upande wa reverse wanamfuata wawili. Kuna wawili, kuna wawili, kuna wawili. Okay, wacha nikuonyeshe. Baman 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 bamondo bamondo bambo. Yo, ikagonga yo, ikagonga yo. Tatu zikawachwa disani kama hakuna kitu naweza nifuata. Punde si punde pikipiki. Unasema hakuna kitu naweza kukufuata. Na hizi ni pikipiki ziko upande wa reverse. Haya, he. Hizo siwezani nazo. Akadai wezani na pikipiki. Ndipo sasa walimwambia hapana, hatuhepi tena. Josh Harma na Yoshi wakamwambia wakati wa kuhepa umeisha. Sasa ni wakati wa kukabidhiana na hawa watu vilivyo. Until death. Until death.
Time is over.
Bash. Yosh Harma,
Time to man up.
it's time to man up. Hakuna kuhepa tena. Josh Harma, Josh Harma na jamaa wetu Yoshi. Si kila mtu achukue moja moja. Na hawa sasa ni mama senari. Fwana fu mimi fututandikiko fu wewe fwana mpaka wewe mwenyewe fukatarwe na Jehova funyenye mwenyewe. We kora munyonyi, kora usio munyonyi usio. Ni sawa? Kuta huyo munyonyi. Sawa sawa, acha nikutane na huyo munyonyi nione basi anaelewa wala anajua nini. We Mobaruya kutoka Kakamega. Mobaruya kutoka Kakamega. We alikuja upande wa juu sasa ati ni kutoa ujuzi kabisa wa kuonesha venye ambavyo yeye ni mtu wa Jehova Munyonyi. Josh Harma Chunga, huyu ni Mobaruya, na pia Wabaruya abana machezo Mobaruya. Asante sana jamaa wetu Josh Harma, asante sana pozi tena zaidi Josh Harma. Kisha naye jamaa wetu alikuja kupata na mwana hapa basi samurai, alikuja kupatana na mwana samurai pia ni mercenary, mwana samurai pia ni mercenary. Yoshi patana na mwana samurai Josh Harma, patana na Mo Baruya. Yes, asante sana. Mwana wefe na humbolela fwana. Humwana wefe na humbolela. Khandi bwana funendeko wapi fwana khandi nitakutandika nitakutandikeko fwana khandi. Khandi fumwana wefe fwana fukutandikeko sana fwana. Kidogo. Mwana wefe khandi. Mwana wefe khandi. Kipenda Mobaruya.
Fumwana wefe khandi nakumbolela khufwana wefe khandi ula kutandikeko fwana pata moja. Na hapa kuna spring design kama hiyo. Samurai na yeye basi wanakabidhiana na jamaa wetu Yoshi the Yakuza. Yoshi the Yakuza na the Samurai Gaidi. Wa la Bama ni kujionea tu, hawezi taka mchezo wa vita kama hizi. Khandi ninarukeko khandi, khandi ninarukeko khandi, ninakugongeko khandi, khandi ninakujeko fwana, funa kugonga tena khandi, funa kugongeko tena khandi fwana, funa gonga wewe sana fwana, funa konga wewe, funa konga wewe, funa konga wewe baya sana fwana, funa konga. Ashalala Mobaruya we chunga sana Josh Harma. We Mobaruya amefanyia mazoezi territory zenyewe hizi, na usiwahi taka ona basi Josh Harma kivua koti, ujue basi kumeharibika. Dungwa moja Samurai. Nikwambie basi Josh Harma akivua koti Mobaruya, unajua sasa gari lako la kukupeleka hela limeguruma. Gari lako la kukupeleka ahela limeguruma tayari. Mobaruya, Mobaruya, gari lako la kukupeleka hela tayari limeguruma manzi. Unaenda kupatana na Jehova Munyonyi muda usio mrefu. Wa Mobaruya na ni masenari. Wa gari lishaguruma tayari. Mobaruya elekee moja kwa moja hadi Waingo. We tungwa moja na yeye basi mwana samurai. Mwana samurai dungwa kwa utumbo wake, hakika kutambarizwa. Samurai akwisha maneno. Wa Josh Harma. Lakini hata hivyo kibarua kilikuwa kingumu. Hata wao waliona sasa sio venye ambavyo wamezoea. Kibarua kimekuwa kingumu hicho. Pole, nilikuwa nataka kukuua, akamwambia mwana samurai.
Momoko, your uncle. Are they still at the hotel?
Wacha sasa Yoshi afahamishwe kazini yake ametekwa nyara na anko yake manze ameuawa. Aratokwa na wazimu sasa. Ni kitu na jambo ambalo manze hakuwa anatarajia. Wacha sasa Yoshi afike nyumbani kwa anko yake apate manze anko yake tayari ni kuisha maneno. Apate tayari anko yake ni kuisha maneno. Anko yake ameshauawa tayari. Maskini wa Mungu, anko yake ameuawa. Mbali na hayo, kazini yake yani manze kwa jina la Momoko ametekwa nyara. Alitokwa na wazimu shisha. Akadai it's no longer a medallion mission. Nilikuwa nimekuja hapa mission, lakini it's no longer a medallion mission. This is a revenge mission shisha. Wameua anko yake. Ha, watapenda. Yosharama akamwambia, you are not alone my brother. You are not alone. Hakika sasa ujue hauyuko peke yako. Lakini hata hivyo tunafaa kutumia akili. Mwanzo vita inahitaji akili pia. Hawa magaidi ni wengi na pia wana ujuzi. Umeona venye magaidi wawili wametulemea. We need some help. Hapo ndipo Bame na nini aliwaambia basi ni kweli mimi huenda basi nitawasaidia. Mwanzo pia mimi niko na haja na bibi yangu. Wow. Baada tu ya Momoko kukamatwa, aliletwa pale ambapo Monica Alexander alipo. Na Monica Alexander hatakagi kumuona General, yani huyu namba 2. Neke, umeleta nini hapa? Unaniligianga jueni bibi ya mdo. Jaribu kido. Niseme umenirape. Lakini alimkisi. Alimkisi Momoko. Mwanzo anashindwa atamfanya nini Monica? Mbele akiguza Monica hapa basi Nicholas ataingia. Wow. Sasa Monica alisema nitaenda kusema umenikisi cha nguvu.
No tano na tiwe da kiss. Nani hajaona sio wewe nimekiss? Eh, umemkiss. Wewe ni wewe nimekiss. Nani? Sio mimi umekiss.